Yeah, Magic Lover. Oh, oh. Eti nilie kwa sababu gani? Ni mapenzi, mapenzi. Wengine wayasifie au tuseme siyawezi, mwenzenu mie yalinikutaga yale ya mkwezi, nikakosa maelewano upande wa pili wa wazazi. Mama mkwe alinifanya nikakosa raha, kisa pesa penzi linaangamia. Aliniona kama mikinya, bwana mwingine akamtafutia. Wala usijapenda mimi, wala aliniona masikini, wala sema nitakupa nini, eti masikini wala sijapenda mimi, wala wanione masikini, wala wakasema nitakupa nini, kupa nini. Ningepata maandiko kuliko majuto ulioniachia. Nakupenda tatizo nkiona milupo macho unakodoa, roho inauma mara ngapi na kufumania, ukirudi kwangu kuja unalia, mpaka magoti unanipigia.
Yaani ndugu yangu siku ile watu walikunywa sana. Unajua tulilewa?
Mm.
Tulilewa acha. Acha. Maana hey.
Wewe. Wewe shida nini?
Bana.
Eh.
Unaona binti yule mwembamba fulani mweupe fulani hivi.
Eh.
Nimempenda. Unajua mzuri?
Haraka ya nini sasa? Mimi ndo injinia, kocha, dalali wa wapenzi. Eh? Una shida gani?
Sikia ndugu yangu. Yaani kama kweli utapambana ukanipambania ndugu yako nikampata yule binti akaa kwenye himaya yangu.
Mm.
Yaani ndugu yangu utafurahi. Yaani kuna zawadi ambayo nitakuandalia utegemee kwenye maisha yako.
Wewe tulia, niachie mimi. Mimi ndo namjua yule. Yaani hilo limeisha.
Unajua yule binti sio namba 8 wala sio umbo namba 9 wala sio namba 20, namba 20.
Eh?
Yaani ule ni umbo namba
Moja.
Imetulia ile.
Sasa usijali, hilo limeisha kaka.
Sawa ndugu yangu, mimi nakutegemea sana. Na kama utafanya hivyo, mimi nitakupa zawadi kubwa. Yaani zawadi yangu kwamba nitakununulia ng'ombe mzima utafune peke yako.
We. Sasa usijali. Yaani hilo limeisha. Mimi namjua yule vizuri tu. Anaitwa Bi Aisha.
Aisha.
Eh, namjua hadi kwa. Kwa hiyo usijali.
Kwa sababu nakujua na nakujua huwezi kuniangusha.
Eh.
Usijali kwa sababu nakutegemea sana.
Haina noma hapo.
Haina mbaya.
Ah bana.
Eti nilie kwa sababu gani?
Mtoto mzuri yule.
Ni mapenzi, wengine wayasifie au tuseme siyawezi. Mwenzenu mie yalinikutaga yale ya mkwezi.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Supu hiyo hapo ya moto.
Supu ya saa 7 jamani. Toka asubuhi sasa ndio utaletea supu. Ndio maana nakwambia uache uvivu. Maana nimeenda sokoni, nimerudi kwenda kuna vitu vya gengeni, nimekaa hapa na kusubiria. Haya, ulipitia wapi tena?
Mama, mimi sijapitia sehemu. Na kazi nilikuwa namalizia nyumbani. Sivyo nimekuletea kitu cha moto kabisa.
Nishakwambia hivi kwamba wewe unawahi kuamka asubuhi mapema unafanya kazi zako za nyumbani zinazokuhusu kama mtoto wa kike. Huo uvivu wako ndio unaokufanya usiolewe.
Mimi mwenyewe nipo tayari napambana kwa ajili kwa ila zote haya mambo yote yaisha. Usifikiri mimi tu nipo napenda hii hali nakaa kuamka asubuhi unakuja gengeni. Itafikia stage mimi mwenyewe tutakuwa tunarudisha tu vitu.
Hivi kwa uvivu wako hivyo na ambavyo hutaki kuolewa, wewe unaweza kunibadilishia mimi maisha kweli?
Mama, basi ushaleta habari zako za ndoa. Naomba tu nyanya na hivyo vitu vingine nikapike mchana nikuaishie chakula.
Na wewe ukiambiwa masuala ya kuolewa ndo kabisa unaona watu kama vile wanacheza. Mwanamke ndoa. Sasa nakupatia hivi vitu sasa ndo ukapike. Upike rosti, sio tena utemi maji michuzi, ukienda kwa mkwe wangu tena huko ukaniaibisha.
Sasa mimi nataka niondoke hapa niende nihangaike mke wangu. Si unajua mimi mishe zangu mke wangu. Simu yangu iko wapi? Hapa nitafuta sioni. Asante sana mke wangu. Maana ndio kila kitu hii. Yaani mimi bila hii, hapa mjini mimi si naishi vipi? Sasa mke wangu, mimi nakuaga nataka nitoke hapa. Shika. Nikusaidia hapa nyumbani kwa masuala ya kula kula ile nini?
3,000, 3,000, 2,000, 1,000. Nanunua kitu gani? Ujue mwanaume acha masiara. Niongezee pesa.
Mke wangu. Ila hapo utaenda gengeni, utanua mkaa wa buku, utanua fungu la dagaa la buku. Hii buku inayobaki utachukua hata nyanya wa jelo na vidagaa vidagaa sijui vinini vinini vile vikachichu nini, unajua mwenyewe kisa kufanya ukanani hapo ukafanya mchana ukala. Mimi usinisabie, mimi unapoenda nitajua mwenyewe. Ni kila nisipokula potelea mbali. Imradi mimi nitoke hapa nikapambane, nitafute kitakachopatikana, nirudi nyumbani, uendelee kuishi mke wangu.
Ujue mwanaume acha masiara sana. Nimekuomba vitu vingi kama mtoto wa kike, nahitaji matumizi. Nywele hizi hapa zinafumuka. Nahitaji kubandika kope, nahitaji kucha. Leo unakuja unaniachia 3,000. Hebu siku moja kaa nyumbani mimi nitoke. Uone kama hiyo 3,000 itakukidhi mahitaji yako.
Oh, mke wangu. Wewe unajali tu urembo tu, si ndio? Naona mimi unijali, ila wewe kupendeze. Mimi ninavyohangaika huko yote hujali. Magazabu yote ninakutana nayo huko yote hujali. Yaani wewe nikirudi tu nataka upendezee. Basi anyway haina shida mke wangu. Mimi naomba Mungu ipo siku na sitakuja kufanikiwa. Hayo maisha unataka wewe mke wangu. Utakuja kuishi hivyo hivyo. Niombe tu dua mimi wako. Nitoke salama, nirudi salama nyumbani.
Tuna mwaka toka tumefunga ndoa. Lakini kila siku maneno haya, tutafanikiwa, utabadilika mke wangu. Kila siku ngonjera hizi hizi haziishi humu ndani, nachoka. Mimi ni mtoto wa kike. Siwezi kukaa nje na wanawake wenzangu nikasema nimeachiwa hii hapa jamani ya matumizi na mume wangu. Watanicheka, wananichukuliaje? Ujue hata masiala ya mwanaume. Naomba ongeza pesa.
Basi sawa mke wangu. Mimi kwa janga mfukoni niko na nauli. Haina jinsi, mimi nitatembea tu na miguu. Yapo tuongezea.
500.
Ya.
Wewe Ali wewe. Mwanamke kanizoea, anijui vizuri. Mwanaume, Ali, Ali, Ali. Kweli.
Nini?
Wewe umezidi dharau sana.
Odi odi odi. Odi odi. Odi humu ndani. Mambo.
Poa, habari?
Poa mzima.
Mzima. Karibu.
Samahani kwa usumbufu pia. Ah, nimemkuta hapa Aisha.
Aisha? Saa Aisha anakuja kumuulizia hapa?
Ah, unajua Aisha namkutaga mara nyingi sana ametulia hapa kwako. Ndio maana mimi nilipotoka kule nimekuja hapa hapa nyumbani kwako.
Aisha haishi hapa. Nyumbani kwao umeenda? Hujamkuta?
Nyumbani kwako sijaenda.
Na leo Aisha hajafika kabisa hapa.
Alafu pia yule mama yake yule atabilikaji yule. Yaani mama yake akichelewa amechelewa kweli kweli. Kwa muda mwingi mimi nashinda kwenda kule kwa mama yake nakuja kwako. Nisaidie kama inawezekana.
Sasa kumpata hapa hayupo, nenda nyumbani kwao. Najua sasa hivi atakuwa nyumbani kwao.
Basi sawa. Basi namba yake basi nipe namba yake kidogo mimi nimpigie simu.
Namba? Yaani mimi nitoe namba ya mtu bila ridhaa yake? Eh? Namba yake naenda kachukua nyumbani kwao. Mimi namba yake sina. Nisamehe.
Wewe Sala wewe. Kweli kwenye mimi kweli namba kweli kweli. Kwani ukinipatia namba mimi na ila? Eh, mimi na ila?
Sina.
Kwa nyima namba si ndio? Basi hivi. Kama hiyo namba ni hela, basi ka change beke uitumie.
Kwenda.
Yaani ndani na kuongelesha vitu vya muhimu unatoka nje, unataka nikujazie watu hapa nje.
Kwani sisi tushaongea ndani huko?
Tumeongea nini?
Sisi tushaongea tushamaliza. Nini tena kingine?
Nataka pesa ya matumizi. Unaniachaje mimi 3,000 wewe? Inanisaidia nini? Si kwa kula, si kwa chochote.
Kwa hiyo ina maana ile unaona haikutoshi, si ndio? Haikutoshi ile?
Unajua wewe mwanaume acha masiala. Kwa kuniangalia juu mpaka chini mimi kuniachia 3000 wewe.
Nimekuelekeza jinsi gani ya kufanya ile hela. Nimekuambia ununue nini na nini? Eh?
Sikia wewe mwanaume, mimi humu ndani sijaja kufujwa. Watu wananitegemea sana na wananisubiri. Kama umenichoka, nipe talaka yangu nirudi kwetu. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo unanitisha? Nakuuliza, kwa hiyo unanitisha? Eh? Kwa hiyo umeamua utoke huko ndani uje hapa nje unizalilishe, si ndio? We, sikia mwanamke. Kama umeamua hivyo, we amua. Kama utaamua kuondoka, wewe ondoka. Wewe ondoka.
Wewe mwendawazimu mkubwa, sikia wewe mwanaume, nimezaliwa Uswahilini, nimekulia Uswahilini. Uniwezi kwa chochote na nitaondoka humu ndani mbwa wewe.
Maisha ya kuungaunga, wala ushazoea kudanga, wala nikuelekeza unachamba mala kwa waganga.
Haya, wapi sasa hivi mama?
Natoka.
Kwanza leo umependeza mtoto, umevunja kabati kabisa bebi wangu, eh? Unatoka waenda wapi?
Kwani wewe unapokuwa unatoka na wanawake zako, unahisi mimi sikuoni?
Wanawake zangu wako wapi? Na wakati unajua kabisa mimi niko na wewe, wanawake gani?
Kwamba sina macho sikuoni? Hivi Santana, utaacha lini? Eh? Yaani wewe na wanawake, wanawake na wewe. Una matatizo gani lakini?
Ah, baby. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi nakupenda. Wewe uko peke. Yaani peke yako. Eh? Hao maneno wanaongea, wanataka mimi nikuache.
Yaani hayo unayoongea angekuwa anatoka kwenye moyo wako, ningesema afadhali, lakini yanatoka hapa nje mdomoni.
Yaani hawa wanaongea hawapendi mapenzi yetu. Na wanajua kabisa mimi nakupenda, mimi nakupenda. Eh?
Yaani unakumbatiana huko na wanawake alafu unakuja kutoka hapa.
Toto baby. Eh, mbona unapenda kukasirika? Eh?
Nimeshachoka yani. Yaani ni vile tu nakupenda, nakuvumilia kwa sababu nakupenda, alafu na wewe ndo unapitia humo humo tu.
Usikasirike baby wangu. Umesikia? Sikiliza basi. Njoo basi. Tuongee. Eh?
Hodi. Mwenyewe. Mwenyewe.
Karibu.
Asante. Hivi samahani, nilikuwa namuulizia kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kimwanya, anakaa humu ndani?
Kaa. Salamu basi kwanza.
Nisamee bure dadangu. Kidogo nimejisahau. Samahani sana kwa hilo.
Haina shida. Ila huyo mzee hapana, simfahamu. Labda uzunguke nyumba hii ya nyuma umuulizie.
Sawa, nashukuru. Asante. Ila samahani.
Kuna shida?
Hapana. Asante, nashukuru.
Santana rafiki yangu.
Niambie mwanangu Ali.
Afadhali nilipokutana na wewe rafiki yangu hapa.
Ah, mwanangu unajipya au wewe? Maana wewe uelewekaje unajipya leo?
Ah, mimi sina jipya rafiki yangu. Yale yale tu mimi na mke wangu kila siku nyumbani kwangu ndio yale yale tu, kisanga viishi kila siku.
Yaani mwanangu wewe kila siku kija maskani, yaani kwako kuna waka moto tu. Eh? Yaani ndoa yako inawaka moto, inawaka moto kila siku. Yaani mimi nashindwaga hata kukuelewa yani. Sasa mtu mmoja wewe ni mtu mzima una akili. Sasa wewe hapo umejishauri nini kwenye akili yako mpaka sasa hivi?
Kwa mimi sijajishauri bado. Ila wewe rafiki yangu na imani ndio utanishauri.
Kwa hiyo mimi nahitaji ushauri kutoka kwako wewe Santana, kama rafiki yangu. Na si rafiki tu wewe ujue, wewe ni kama ndugu yangu kabisa. Nahitaji ushauri wako.
Yaani mwanangu hapa, yaani kwenye swala la mapenzi, ushauri, yaani naweza nikatia tu neno pale, mimi dakika za mwisho ngaonekana mimi mbaya. Kwa hiyo swala mwanangu, yani inakuwaga ni ngumu sana. Yaani mimi nikuulize, wewe toka uzaliwe ushe kusikia kuna urafiki kati ya fimbo na ng'ombe mwanangu? Mapenzi ndugu yangu hayashauriki. Wewe cha kukushauri tu akili yako wewe kwamba wewe kwa sasa hivi umejichaji vipi? Akili yako inawaza nini mwanangu sasa hivi?
Nachofikiria mimi tu mke wangu, namhitaji mke wangu niendelee kubaki naye. Sijafikiria kumwacha na wala sijafikiria kutengana naye. Wewe mwenyewe unajua si yani mimi ninavyompenda. Japokuwa ndo visanga vingi, lakini mimi yule bado nampenda. Nampenda.
Mwanangu, mimi kwa hilo mimi siwezi kutia hata neno lolote.
Kila kitu kimekaa sawa. Yaani kila kitu unajua mimi sitaki kuongea sana. Mimi nikuonyeshe kitu. Namba hii hapa. Umeona hii namba?
Hii namba yake?
Eh. Mimi si nilikwambia kwamba usiwaze, andika namba.
Ndio.
Mama, kuolewa na nyanya vimeingiliana vipi?
Kwa hiyo unataka uzalie nyumbani uzeeke nyumbani, si ndio?
Kwanza nataka mimi nikubadilishe, uonekane mwanamke fulani tofauti kabisa. Yaani hata kama nikitembea na wewe, yani anaonekana natembea na mwanamke mmoja amenyooka, yaani chuma.
Karibu sana. Sasa sijui mgeni wangu utakunywa juisi, soda au maji?
Hapana, asante, nipo sawa. Hata haupo sawa. Niambie kitu gani kinakusibu?
Wewe acha tu. Si bora hata wewe ndugu yangu. Unapata nao wanaume wenyewe wanajishobokesha kwako. Ila sio mimi.
Mimi lengo la kuita hapa kikweli nimetokea kukupenda sana.
Aisha. Ninavyomjua mimi, yule hawezi. Hawezi kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Sikiliza nikwambie. Mimi ndo nimempenda. Awe maskini asiwe maskini. Yeye ndo wa kwangu na mimi ndo wa kwangu, na huwezi kunibadilisha misimamo yangu yoyote. Umenisikia?
Hapana. Niko sawa tu.